Mtazamaji wa Nyuki Media, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Nyuki Media. Harmonize bado yuko Lagos, Nigeria, na of course chochote ambacho anakifanya sasa hivi kwenye Instagram account yake lazima aweke location ya Lagos, Nigeria. Anafanya shughuli za muziki kule, na juzi alikuwa na shoot video nyingine, lakini pia amekuwa akirekodi sana huko kumalizia album yake, na of course ndicho ambacho kimempeleka huko. Lakini Harmonize haishi kuendelea kuipromote kazi yake sasa ambayo inafanya vizuri sana, Attitude ambayo kafanya na Awilo Longomba pamoja na msanii wa muda mrefu sana H Baba. Na anachokifanya kupitia Instagram account yake, anaposti clip mbalimbali za watu wakicheza huo wimbo ama wakiimba huo wimbo, lakini pia anaitumia Instagram account yake hasa upande wa Insta story kuweka hizo clip nyingi ama kwa wingi zaidi. Kiukweli hii ni kazi kubwa sana kwa Harmonize na ni kazi ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Sote tunafahamu Harmonize amepitia situation gani ama kapitia mambo gani kwa siku kadhaa ambazo zimepita nyuma, hasa skendo yake ya yeye kuachana na Kajala Masanja kwa sababu ya skendo ya yeye kumtongoza au kumtaka mtoto wa Kajala anaitwa Paula. Sasa leo kama masaa mawili yaliyopita, Harmonize ameposti clip ndogo ya video ya wimbo wake wa Attitude, na of course ameposti clip ya mwanzoni kabisa pale wimbo unavyoanza ya video na kuandika story ambayo imegusa watu wengi sana. Ameanza kwa kuandika huenda ukajifunza kitu kupitia hii, anasema kupitia hili. Hii ni pati ya kwanza kabisa kushoot kwenye huu wimbo, na tulisafiri na kila unayemwona hapo kuanzia models mpaka dancers. Akaandika hapa kampuni ambayo imeshoot hiyo video, Red Short Gram and director Elvis ndo ambaye amedirect hiyo video, na kila mtu mpaka mjini Moshi. Anasema wakati nipo hoteli najiandaa kuelekea hapo location, room yangu ilikuwa ni suite. Anasema kwamba so wakati natoka nije sitting room na mkuta, akamtaja moja kati ya crew yake, bwana mmoja anaitwa Chaupole, na kuandika kwamba alimkuta Chaupole kajishika kichwa, machozi yanamtoka. Namuuliza vipi mwanangu? Ananiambia noma bro, kulikoni? Ananijibu we acha tu. Kumbe anashindwa jinsi ya kuniambia kaka, nimeona utupu wako huko mtandaoni. Yani anashindwa aanzie wapi. Anasema kwamba mara akaingia mtu mwingine pia ambaye ni mmoja kati ya watu wa crew yake anaitwa Sam Location. Anasema mara Sam Location akaingia, alisema yafuatayo: Konde location, kila kitu kipo tayari, unasubiriwa wewe, ila je, utakuwa na nguvu ya kushoot au tuairishe video? Nikamuuliza kisa nini? Akaniambia kuna video yako imesambazwa mtandaoni huko inakuonyesha ukiwa mtupu unaongea, akaweka katika mabano SM. Anasema nikamuuliza umeniona ni mimi kweli? Akanijibu ndio. Nikamwambia chukua mabegi twende. Anaendelea kwa kusema kwamba tumefika location, kila mtu kaishiwa na nguvu. Heshi Baba macho mekundu, kwa uwezo wa Mungu nilipata ujasiri nikamwambia aliyefanya hivyo lengo lake tusifanye kazi na tujihisi ndio mwisho wa maisha yetu, tujione hatuna thamani tena. Nisikilizeni kwa makini, tutakachopoteza tutapoteza, na tutakachobakiza pia tutabakiza, tutakachoongeza tutaongeza. Kutokufanya kazi ni kuwapa ushindi watu wenye nia ovu. Let's do this. Hakuna aliyeamini. Muziki ukawashwa, tukashoot energy 1000% kama hakuna kilichotokea vile. Ndio ngoma namba 1 East Africa, fundisho katika mabano. Akaandika kila linalokuja maishani mwako usihangaike kulipima ama njia ya kulipiza, lipokee, songa mbele, kwani linaletwa na Mungu. Walimwengu ni sababu tu. Ukikaribia kukata tamaa, amka tena. Thank me later. Ni posti ambayo imekuwa na caption ndefu sana na ni posti ambayo ina comments kama 1768 pamoja na likes kibao. Sasa hii ni story ambayo Harmonize kaamua kushare na sisi, hasa moment gani hasa ambayo ilitokea ama alikuwa na hali gani baada ya hiyo skendo yake ya kuvuja kwa picha za utupu ama picha zake za uchi kwenye mitandao Na issue kama hizo. Of course sote tunajua kwamba hii ni issue kubwa sana sasa hivi na ni kesi ambayo iko polisi tayari na ni kesi ambayo anytime itakuwa na mahakamani, sio kitu ambacho inabidi kama tukizungumzie kwa kirefu sana. Lakini hili ni fundisho ambalo Harmonize anajaribu kutupa kwamba kama ukidondoka au kama ukijihisi kwamba labda pengine umefika mwisho, amka, anza tena, kwa sababu huwezi kujua kwamba hicho ambacho unakifanya kwa wakati huo kitakuwa kina matokeo gani hapo baadaye. Kama jinsi ambavyo tunaona sasa hivi Attitude ni moja kati ya ngoma kubwa zaidi Afrika Mashariki. Mtazamaji, una mtazamo gani kuhusiana na hii story? Acha comment yako hapa kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.